Hebu inukeni, tutafute njia. Hamna namna ambayo itakosa njia. Niliwatia moyo kisha nikapeleka mkono ushike. Nikaanza kwa kumuinua Haridi, alipoamka nikamshika Ismail. Kisha wengine wakasimama. Twende wapi sasa Dalton? Ali, sijui hata nisemeje. Ila natafuta suluhisho la hili kwanza. Suluhisho? Suluhisho gani sasa? Ricky. Ricky? Ndiyo. Ricky ndiye atatutoa hapa. Kivipi sasa? Ricky anajua nyenendo zote za hapa. Anafahamu yani njia zote za hapa. Na anafahamu yani sisi yote, yani yote tunawafanya hapa Ricky anajua. Ricky anajua kila kitu kuhusu hii safari. Lazima tumbane mpaka turejeshe makwetu. Bad idea. Hivi unadhani tuna uwezo wa kumshinda Ricky? Ili hali ametuonyesha na uwezo wa ziada kutuliko? Unajua nini? Inakupasa ujengee moyo wako mazoea ya kushinda hata sehemu ambayo unaamini hautashinda. Hii itakusaidia kuwa na moyo imara wa kukabiliana na kila gumu. Kama utaendelea na kuwa na moyo wako wenye kushindwa, hata vile vyepesi kwako utaviona vigumu. Nilimjibu hivyo Ali. Kuna kitu nimekielewa, alisema Judy, kisha tukazidi kuzipiga hatua kwenda. Tulizunguka chumba mpaka chumba bila woga kutafuta chumba cha Ricky. Lakini kila chumba tulichofungua hatukukuta yeyote mtu. Baadhi ya vyumba vilitutisha kwa namna ambavyo vimepambwa. Havikuwa vyumba vya kawaida. Vingine tulikuwa ni, yani vilikuwa vimeandikwa kwa maandishi ya damu, tena damu inayochuruzika kutani. Haikutukatisha tamaa. Ilitubidi tufunge vimbwebwe nafsi zetu na kisha tuitupe hofu kando ili tufanikishe kuondoka. Ndiyo tulifanikiwa kukivuka. Tulivuka vyumba vyenye vimbwanga hadi pale tulipofika chumba ambacho tulihisi ndicho cha Ricky. Vyumba vingine tumepita, hatujafanikiwa kumpata. Mimi nadhani atakuwa humu. Nilizungumza tukiwa nje ya mlango wa chumba kile. Ndiyo, hata nami nahisi hivyo hivyo. Tugongeni tuingie. No, no, no. Tunabomoa, tukigonga hawezi kufungua. Nilizungumza hivyo tukiwa tujadili pale nje nyuma ya huo mlango wa Ricky. Ghafla mlango wenyewe ukafunguka. Tulistuka sanjari kugeukiana, kisha pasina hiari tukajikuta tumevutika na kuingia ndani kiajabu. Hatujakaa sawa, mlango wa chumba kile ukajifunga. Punde si punde sauti za vicheko vikaanza kutoka kila mahali, sambamba na sauti nyingi za vigeregere vilivyogeuka kero masikioni mwangu. Sasa haikuwa mie pekee, wote tulijikuta, yani hata wengine walijikuta kabiliana nazo kwa kuzipa masikio. Tukashindwa sasa kusimama, tukakaa tukiziba masikio. Lakini kelele zile zikazidi kuvishinda vichwa vyetu. Sauti zile zilikuwa ni kali sana. Mara ghafla akaonekana Ricky mbele yetu. Tusijue ametokea wapi. Ricky akatusogelea huku anacheka. This is my house and this is my family, alizungumza huku akichutama mbele yangu. Nilipandwa na hasira za mkizi. Nitamani nigeuke simba nimkwarue, yani uvuruge uso wake, lakini sikuwa na huo uwezo. Licha ya hasira kupanda mlima wa kichwa kiasi cha mishipa ya shingo kuvimba, haikumtia shaka Ricky, alicheka tu. Sasa nikajinyanyua nisimame, lakini ghafla nikahisi nikishindwa. Yani ni kama nilihisi kama nimeshikwa kwa nguvu. Nilipogeuka niliwaona wenzangu wakiwa wananing'inia juu pasipo kuwapo aliyewashika, huku nami mikono yangu yani ni kama ilikuwa inafunganishwa kwa nyuma pasipo kuwapo mtu yeyote akifanya hivyo. Mnajitahidi sana kutaka kutoka katika meli hii, lakini acha niwe mwazi, hamna hiyo nafasi tena. Kama kufa mshakufa tayari. Kilichobaki ni kutia saini ya damu kwenye jiwe la shetani tu, ili mumrejeshe duniani. Maskini tamaa hizi. Tazameni vijana wadogo sana mnakwenda kufa kijinga kweli. Da! Ricky, tuachie. Halidi akiwa juu alijitahidi kufurukuta, lakini wapi.
Hakuwa na uwezo wa kushindana na vivuli vya kichawi vilivyomo ndani mle. Alifunika mdomo hata kuzungumza akashindwa kabisa. Oh, wewe ndo wajiona shujaa kuliongoza hili jahazi la wajinga, si ndio? Eh? Ah, amini usiamini, nyote mnazama na hamna yeyote wa kuokoa. Nilikwambia kama hujajuta, juta sasa. Kwa nini haukujuta muda ule? Kwa sababu hautapata muda mwingine wa kujuta. Kwa kama bado hujajuta, juta sasa hivi. Alisimama Ricky huku anacheka. Ricky, hautaweza kufanikisha azima yako. Na kwa pia, labda nife, ila kama Mungu ananilinda, hauwezi kufanikisha azima yako. Niliongea hivyo kwa hasira. Natamani sana maneno yaseme wakati unakata roho, maana ni tenzi nzuri sana za rohoni. Eti Mungu, Mungu, Mungu gani sasa? Ako wapi huyo Mungu unayemwamini? Angelikuwa nanyi basi mngelitoka. Mbona mpaka sasa mpo katika boti hii? Eh? Si mlijaribu kuondoka nje? Nini kiliwarudisha? Au Mungu wako hakuwepo? Huh? You speak nonsense. Wasubiri kufa tu. Alitujibu hivyo Ricky. Oh, sawa. Nakubali nitakufa. Ila kabla sijafa, nitalishuhudia kaburi lako. Tena nitaitema mate maiti yako. Nilimjibu kwa hasira. Ghafla bin vu, nikashushiwa kofi kali mashavuni. Kofi ambalo sikuona hata lilipotoka. Ah, kwa unajaribu kujiaminisha kuwa unaniweza, si ndio? Lakini wapi? Alijaribu mama yako akashindwa. Wakajaribu wengi walishindwa. We nani? We nani? Eh? Unaniweza mie? Ah, alikwambia mama yako ujiepushe na mimi, lakini haukusikia. Umeona leo kilichotokea? Kwa jasiri huenda kilio, alikwambia. Sasa nami nitakuwa wa kwanza kufika matangani, alisema Ricky, kisha akacheka na kupotea kimazingara. Sasa alivyopotea tu Ricky, tukaachwa huru, na hata waliokuwa wananing'inizwa walishuka huku akishikilia shingo zao. Ah, jamani, uko salama? Ya, bila shaka Judy. Vipi wewe? Ah, nashukuru sijadhurika. Oh, jamani, mmemsikia Ricky jamani. Hapa hamna sali ya mtume. Ah, jamani, hatuna namna. Tuzidishe maombi tu ili hata meli ipate ajali, alisema Ismail. Sasa kilichosikika masikioni mwetu honi kali. Hapo tukaamka haraka na kusogea dirishani tujue nini chejere. Tulitazama kupitia madirisha yote pale, tukaipata habari hatukuwa mbali na nchi kavu. Kwa mbele zaidi tukaliona jiwe kubwa la ajabu, na hapo ndipo nyoyo zikazidi kupiga kwa kasi ya kimbunga. Taratibu meli ikaonekana kutia nanga, huku madirisha na vioo vikijifungua na kujifunga, na upepo mkali ukaonekana kutulaki wageni. Si madirisha pekee, kadhalika milango ikajifungua na kujifunga. Msikilizaji, kumbuka ninayekusimulia simulizi hii ni mimi rafiki yako Lucas Lumbas kutoka hapa Anko J Simulizi. Kwa WhatsApp namba unaweza kunipata kupitia namba 0710 20 81 45. Basi usiku wa saa 2 Mama Dalton anapokea maono makali kupitia wanawe. Wanawe wadogo wanampa maelezo ya ajabu. Hapo anashtuka mama huyo na koje. Imekuwaje wakuu? Aliuliza kwa mshtuko mama huyo mara baada ya taarifa kutoka kwa watoto hao. Sasa lugha inayozungumzwa hapa ni lugha ngeni masikioni kwetu. Lugha hii anaelewa mama huyo tu, kisha kauliza, wamefika? Sasa tunamsaidiaje mkuu? Ah, hapana hapana. Ah, sawa sawa. Mara baada ya maelezo kutoka kwa watoto wake, Mama Dalton anakimbia nje mpaka pale kwenye fuko la taka. Anapenyeza mkono wake katikati ya taka mbichi na kuibua ile saa aliyoitupa Dalton ikiwa inawaka mwanga wa ajabu. Mama huyu Aliitazama sana ile saa kiasi mpaka macho yake yalikuwa yanabadilika rangi na kuwa ya ajabu. Kisha alipiga magoti na kuongea maneno ya ajabu. Mara baada ya kunena maneno ya ajabu, alisimama na kusema, "Hupasi kufa mwanangu. Lazima nikusaidie." Basi roho hazikuwa nasi pengine, maana si kwa hofu tuliyokuwa nayo ese. Maana tayari hiyo meli ilikuwa imeshafika nchi kavu na milango imefunguka. Tulisita kushuka kutoka chumbani mle, lakini tungekaa mpaka saa ngapi ili hali tushafika kisiwani? Kwa mbali sauti za wenzetu zikasikika zikifurahi kwa shangwe kufika kisiwani pale. Sasa Deusi alikuwa akiita kwa shangwe zilizopokelewa na wenzie waliofurahi. Sasa upepo na baridi fulani wa kisiwa hicho ulikuwa ukiendelea kupiga. Deusi aliongoza kundi cha wenzake wakifurahi kuikanyaga ardhi ya kisiwa kile. Hawakujua maskini, hawakujua shangwe lao ni la mwisho kabisa kwenye maisha yao. Walipokezana kijito cha shangwe la woyo. Jamani, hatuna namna hapa. Ili hali haya maji tushayavulia nguo kwa hiari yetu, hatuna budi kuyaoga. Ali, hivi unapenda kufa? Mimi sishuki hapa ise. Sishuki hata kwa dawa. Haridi aliongea huku anatembea huku na kule. Alirejea kiambaza na kisha mgongo kuutua. Aliegama pale na huku akikunja miguu yake na kuegamiza mikono yake kichwani. Hivi kwa haraka haraka mnadhani tunaweza kuishi kama tumeishia kwenye hiki kisiwa? Na kibaya zaidi story tushaisikia kuhusu kisiwa hiki. Labda kwa hawa ambao hawajui lolote wamechagua kufuata mkondo wa maji wasiojua unaishia wapi. Alisema Isma. Sasa mimi nilikuwa kimya tu muda mwingi nikiwaza hili na kuwazua. Sasa niliwaza mno, nikatoka pale dirishani kwa uchovu mpaka alipoketi Haridi, nami nikaketi kando yake kisha nikazungumza. Unajua kabla nije huku mama ameniasa sana. Amenihusia mengi sana kuhusu Reki. Kanionya kuhusu hiki kisiwa. Lakini sikio la kufa alikutaka kusikia moyo wangu. Nimeshindwa kung'amua ukweli mpaka nimejikuta kwenye haya madhira. Sasa hivi naweza kusema najuta. Najuta sana. Lakini sisi sote hatuna msaada wa kutoka hapa zaidi ya kumwomba Mungu tu. Wewe unasema tu Dalton. Unasema tuwezi kuepuka haya mauzauza yanayoendelea hapa. Hem, tizama ni sekunde chache tu zimepita. Tulikuwa tunaning'inizwa juu tu huko. Alafu je uniambie eti imani yashinda haya mauzauza kweli? Haya, nisiposema unadhani nini cha kinafuata hapa? Au labda mwenzangu una njia ya kufanya ili utoke hapa salama? Nisikilize mwanangu. Mimi sitarudia kufanya ujinga kama huo. Kama maskini bora nife nao tu. Ili niafaidi maisha yangu kuliko huu ujinga naofanya. Alisema Haridi kwa majuto sana huku anainuka na kisha akasema, jamani, kwa yote atakayefanikiwa kuwa hai mpaka dakika za mwisho, naomba mkirudi salama duniani, mwambieni mama yangu nampenda sana. Nimekuja huku kufanya maisha yake yawe yenye heshima mbele za watu. Ila mwambieni tu kweli mwanae nimetoa kauli ya mwisho kuwa nampenda sana. Aliongea kwa uchungu Haridi huku machozi akimtoka machoni. Nilisimama wima huku maneno yake yale nikiyatafakari. Nilimshika kichwa Haridi kisha nikamjibu, we live together, if we die we die together bro. Nilimwambia hivyo. Tutaishi pamoja ise. Kwa hiyo kuwa na amani. Nilianza kuzishuka zile ngazi huku mie sasa nikiwa ni mtu wa awali kabisa. Vigeregere vya ajabu vikaanza kurindima huku vijigoma vya hapa na pale vikianza kusikika kuanikiza ugeni wetu. Tulijua wazi vigeregere vile havitoki kinywani mwa watangulizi wetu ambao tayari tumegeuka makundi mawili ya upinzani. Hata wao walistaajabu kusikia sauti za vigoma na vigeregere vya shangwe vikisikika, na hamna yeyote alionekana mazingira yale kupiga zile ngoma wala yeyote katika wale waliopiga vigeregere. Nilimshika mkono Haridi ambaye alikuwa nyuma yangu akisita kushuka. Dayton, hivi mmesikia vigoma vinapigwa na sauti vya vigeregere kama vile tulivyokuwa tunapiga simu mwanzo? Deusi alitusogelea mara baada ya sote kushuka. Akauliza swali ambalo sote likatufanya tugeukiane. Hatujasikia. Hamjasikia?
Ismail, hebu acheni masiara basi. Mwezi tumesikia vigelegele vinapigwa hapa. Au nyinyi ndio mlikuwa mnapiga? Alikazia Nati Deusi akitaka ushuhuda kwa lazima. Lakini sote kama tulipanga kumwongopea, yani hamna kati yetu aliyekuwa tayari kumjibu. Sasa sijui ni kwa nini, labda pengine walituasi tungali botini. Hamna bwana. Kama mmesikia labda ni nyie tu ndio mmepiga. Acha kutusumbua bwana. Haridi kama ilivyo kawaida yake hapendi kulaza damu kijana yule. Alimjibu jibu moja Deusi ilomfanya afyate koromo lake. Okay. Naona nyote hamko sawa. Poleni, ila hayo ndio maisha ya kisiwa. Na huku lazima pawatoe ushamba tu. Kwa dharau aliongea Deusi, kisha akatonesha dole la kati na kisha akaelekea kwenye kikundi chake chenye wasichana tupu. Ah, mpuuzi huyu. Sasa hivi ndo anajifanya kutujua wakati tunamwambia kuhusu hiyo meli alikuwa hasikia anatujibu shortcut tu. Sasa hivi eti ndo ajifanye kushtuka. Na bado kama wao hayajawakuta wasubiri tu atakiona. Alisema Haridi huku akimtazama Deusi akisogea pembeni na wasichana wawili wakiteta jambo. Lakini sidhani kama ni vema kujigawa makundi ili hali sote tulikuja kwa pamoja. Nilisema hivyo Haridi akadakia. Lipi? Kufa? Sote tunajua tumejileta kufa. Basi kwani hata sasa hivi tukiungana nao ndo atatusaidia tusife? Never. Bwana, kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Yani Aledi umekuwa kama pilipili kichaa hivi. Haambiliki, hashauriki. Yaani tangu ajue hiki kisiwa yani amekuwa mkali kupitiliza. Judy mwache, pengine ni njia ya kupunguza hasira zake. Hapo anawaza zimebaki siku chache tu. Tena sio siku tena. Yaani amebaki masaa machache kwenda kumfungulia shetani, alafu nasi ndo. Kabla sijaendelea kuzungumza, nikasita na kufumba kinywa changu mara baada ya kumtazama Judy machoni. Judy alikuwa amepigwa na bumbuazi huku macho akiwa amemtoka kwa mshangao. Nikatulia na kumwangalia kisha nikageuka ili nitazame anapotazama. Roho ilipiga pa. Yaani hofu ikawa ya kasi sana moyoni mwangu. Nilipogeuka, niliwatazama wenzangu walishangaa pengine zaidi yangu. Pasipo wito, Haridi airudi mbio mbio na kusimama pamoja nasi tukitazama tukio lile lililotufunga mdomo wetu. Ile meli iliyotushusha ilifungua milango yake na kutoa moshi mweupe mzito. Kabla moshi upite, punde wakatangulia vijeba wawili. Watu wafupi mno waliokuwa vifua wazi na mikononi mwao walikuwa wamebeba mishumaa mikubwa iliyowaka mwanga mkali. Licha ya upepo ulikuwa unavuma, mishumaa ile haikuzima katu. Nyuma yao vijeba waliandamana na watu waliokuwa wanapiga ngoma kwa mdundo wa ajabu. Sio tu nyuma ya wapiga ngoma kukiwa na safu ya watu waliobeba majeneza, huku watu wale wakiwa ni wanaume kwa wanawake. Wanawake wale walikuwa wanapiga vigelegele huku wakitembea kwa mwendo mmoja. Walivalia makoti marefu yaliyofunika nyuso zao na walikuwa na majeneza yenye idadi sawa na sisi tuliofika pale kisiwani. Mara baada ya kushuka, walipiga ngoma kwa mdundo wa kuchanganya kama wakiita maruhani. Kisha yakashushwa chini yale majeneza yote, kisha wale watu wakasogea mpaka karibu yetu. Waliposogea karibu zaidi wakapotea. Yaani hatukuona walipopotelea. Du, macho yetu yalibaki na weupe tu. Nilishusha pumzi nzito, sikuamini ushetani katika maisha yangu. Lakini leo ndo nitakuwa shuhuda wa kuhadithia popote niwapo. Mapigo ya moyo yalinienda kasi, macho yalinitoka, haja kubwa na ndogo zote zilibana kwa wakati mmoja. Sasa kufumba na kufumbua macho, amini usiamini, ile boti haikuwepo tena mbele yetu. Ilipotea kimazingara. Sikuzama wala kuelewa, yani hatukuiona. Palibaki peupe tu. Bora hata nisingekuja huku. Nisingekuja, haki ya Mungu. Mkono wa kushoto na sehemu tuliyosimama ikaanza ekaeka ya kutuliza injini ya moyo wa binti Anita iliyochemka. Ile picha la kutisha likauzua utulivu nafsini mwake. Deus akageuka mwalimu wa nidhamu kumtuliza moli binti ule mwenye bridge kichwani. Anita, tulia. Hani mazingaombwe tu dadangu. Na sasa unataka kwenda wapi usiku wote huu? Tulia hapa. Sisi wenyewe hapa ni hatujui la kufanya. Afu tumezungukwa na maji, hamna mtumbwi. Ha? Tulimtazama Deus akijaribu kumtuliza Anita aliyeingiwa na hofu sana. Nikamgeukia Judy huku nikitabasamu tu nikamwambia, Hongera Judy. Sijuti kuwa na wewe kabisa kwenye hii timu yangu. Nimuuliza Judy, alitabasamu akijua nini namaanisha. Nami macho yangu yalikuwa kesa mboni kuangalia mazingira ya kisiwa hicho. Japo ni usiku, lakini palionekana vyema kutokana na mwanga wa mbalamwezi kumulika vyema eneo hilo. Basi jamani, sasa tunafanyaje? Hatuna chakula, hatuna malazi, hatuna kila kitu. Ali, hatuwezi kulala hapa nje, wala hatuwezi kukaa nje usiku mrefu maana hapa kuna baridi kali. Isitoshe naona tayari mawingu yajikusanya kwa kasi wakati wote tu mvua inaanguka. Lakini hapa kuna dalili ya mvua hapa. Oya, babwe. Hiki ni kisiwa. Stori yake tumeshaisikia. Kwa hiyo kuna vitu vingine usivione vigeni hapa. Nilijibu huku nikipiga hatua kuelekea kijumba kimoja kilichoonekana bado ni kizima. Awali nilidhani natembea mwenyewe, ila baada ya hatua kadhaa nikageuka nyuma, wenzangu wote walikuwa nami bega kwa bega. Tulifuatana kama kumbi kumbi, huku pale nje tukimwachia Deusi, tukimwachia mzozo na wale mabinti waliotaka awarudishe makwao. Patatufaa hapa kwa usiku wa leo eti. Nizungumza huku nikimulika na tochi ya simu mle ndani. Aise, Dalton, mimi mwenzio naogopa, sikufiche ese. Ali, sio wewe tu. Nadhani sote baada ya kuona yale mapicha picha kwenye meli na hata baada ya kushuka tushaogopa. Na tujui kwa nini hao viumbe wametuonesha majeneza alafu akapotea. Au ndo tunakaribishwa na huku kuzimu huku? Usiseme hivyo. Msiogope. Nilijibu huku nikicheka, maana Judy alinishikilia mkono kwa nguvu. Mara baada ya kuingia mle ndani, tulishtuka mara baada ya kukuta mafiga yenye moto kama palikuwa na mtu aliyekoka moto muda mfupi uliopita. Moto wake haukuwa umezima. Tukiwa twastaajabu kabla ya kuyaona ya Firauni mbele yetu, kikakatiza kitu vup. Yaani kile kitu kilipita kwa kasi ya tsunami vile. Kitu ambacho hamna mtu aliona zaidi ya upepo tu. Kitendo kilichopelekea taa ya simu yangu kuzima. Licha ya chaji nyingi iliyokuwemo, lakini simu iliandika low battery. Tukaanza kupambana nani awashe taa. Kila simu tuliyoiwasha ilizima. Akili haraka ikaingia mara baada ya kukumbuka ndani mle pana moto. Nikakota ukuni mkavu na kuunganisha na ingine lingine tu hapo likavu kavu ambalo lilikuwa karibu na yale mafiga, kisha ule ukuni nikautia motoni. Licha ya harufu mbaya na kali ya nguo ile ambayo niliweka kwenye moto kutoka kwenye mafiga yale, kwa sekunde kadhaa uliwaka. Haraka nikainuka na kuwageukia wenzangu. Lakini ile imegeuka hivi, nilihisi ule moto umemulika sura ya mtu mwingine tofauti ndani mle. Haraka nikageuka kwa kasi kumulika mtu huyo, sikumuona tena mtu huyo aliyekuwa ananitazama kizani. Sikutaka kuwatisha wenzangu, nikalimezea rohoni tu na kusogea hatua mbili waliposimama. Kila mtu yuko sawa? Niliuliza huku nikimwangalia kila mmoja, nikiwa namulika, nikastuka sanjari sauti ya woga ikanitoka. Yuko wapi Haridi? Nilioji kwa mshtuko. Upesi wakageuza nyuso zao na kutazamana, walishtuka kutomuona Haridi kati yao. Jamani, Haridi yuko wapi? Au ametoka nje? No bwana. Haridi, jamani, nilikuwa nimesimama naye hapa. Mimi nimesimama kwa hapa, yeye alikuwa hapa. Hajatoka nje bwana. Sasa atokaje afu nishinde kujua? Jamani, hebu naomba tutoke nje tukamtafuta Haridi. Nilisema huku nikiwapiga vibega tutoke nje tukamtafuta Haridi. Lakini kabla sijapiga hatua, mlango wa kile kijumba ukajifunga, halafu sauti za mtu kukoroma zikasikika nyuma yetu. Nyie, mnatafuta nini kwa nyumba yangu? Tulishtuka wote na kugeuka nyuma kwa pamoja. Aisee, hapakuwa na yeyote mtu aliyeuliza. Hapo ndipo hofu zikakithiri nafsini mwetu. Sasa mikono yangu ikazidi kupokeza kiganja cha moto, kumulika huku na kule, ili nihakikishe kama macho yangu ni kweli hayaoni chochote au. Kila nilipoangaza huku na kurudisha kule, sikuambulia chochote kile. Nimeuliza swali hamtaki kujibu. Mnatafuta nini kwenye chumba changu? Wewe nani? Nijitutumia nikauliza, huku hapo sasa nikiwa nimeshikwa na kitete. Mwenye hiki chumba. Ana rafiki yetu yuko wapi? Rafiki yenu yuko wapi? Mnavamia miji ya watu tu, alafu unauliza rafiki yako, hauwezi kumpata. Yuko wapi?
Nilirejea kuuliza swali lakini sikupata majibu tena zaidi tu ya ukimya ulioendelea kule chumbani. Sasa nikageuka na kuwatazama wenzangu waliokuwa wameungana kwa kutegeana migongo. Hapa kabla sijatoa maelezo yote, sauti ya mlango ikanifanya ninyamaze kwanza. Kisha macho yangu nikaelekeza hapo mlangoni. Mlango ule wa makuti ukatoa sauti ya kufunguka. Haikuwa sauti ya, yani haikuwa ni sauti tu, lakini iliambatana na kuacha upenyo kidogo, kisha taratibu ukafunguka kwa kusitasita na kisha ukafunguka kabisa. Jamani, tuondokeni hapa, tuondokeni. Nilizungumza kwa sauti ya woga sana. Sasa hawakuchukua muda, nao waliungana nami nje. Walionyesha hofu zao za waziwazi. Jamani, mimi sio Mungu kusema nitawalinda. Umeona eh? Ulinzi tunaopata kwa yule asiyekufa tu. Yaani wa mwanzo na mwisho, yule ambaye hana mshirika. Yule ambaye hajazaa wala kuzaliwa. Kwa kila mmoja wetu kwa imani yake amuombe huyo tu, maana yeye ndio ulinzi kamili. Sijui tumeelewana? Tutakuelewa sana Dalton. Hatukupaswa kukupinga mwanzo. Lakini sitaki nidondoshe tena chozi langu. Pengine Mungu katupa mtihani ili kuweza kutukumbusha utukufu wake, alisema Ismail huku akipangusa machozi kwenye uso wake. Jamani, tutamshinda tu shetani, wala msijali. Nilizungumza kwa uchungu huku hisia na machozi yakikoleza mboni zangu. Dayton, natamani kukuita kiongozi lakini nashindwa. Natamani kuita baba lakini basi napo ulimi tu nalazimisha kukuita nabii, ila moyo nao unanionya vikali kuhusu hilo. Umekuwa nuru kwenye njia yetu, kwenye kiza kikali sana. Unatupa ujasiri wakati wowote. Najihisi tupo na mshindi, alisema Judy. Sasa tukiwa katika utulivu, nafsi zetu zilikuwa zikitulia tu, lakini ghafla akaonekana mtu anautazama. Tukaachiana mikono kisha tukaunganisha vidole na kutengeneza nguvu ya umoja, kwani tuliamini hamna umoja wenye nguvu kama hatutashikamana. Tuliunganisha viganja vyetu, lakini ghafla yule mtu akageuka na kuondoka, akapiga hatua mbili tatu kisha akapotea kimazingara. Lakini muda huo huo tulipoanza tu kupiga hatua kuondoka kufuata sauti ya Haridi, maana tulikuwa tunaanza kuisikia. Tulianza kuifuata hiyo sauti ya Haridi ilipokuwa inatuita kiomba msaada. Alikuwa anasema nakufa, nakufa, Dayton nisaidieni. Sauti ya Haridi ilizidi kutuvuta kuingia sehemu za ndani zaidi. Msikilizaji, huwezi amini, pale kisiwani hapakuwa na mti wala msitu wowote ule, lakini mara baada ya kufuata wito wa Haridi tulijikuta sote tunaibukia eneo lenye msitu mkubwa. Tulizidi kumfuata Haridi na sauti yake ilizidi kutuvuta kwa kasi zaidi. Maskini Haridi yule tulimuona anazidi kupelekwa kusikojulikana. Tulianza kumuita sana. Sasa ile mijemba ile ikasimama, alafu ikageuza nyuso zao, yani pasipo hata kugeuza viwiliwili. Yani ni kichwa tu ndio kiligeuka bila hata kugeuza kiwiliwili. Tuliogopa mno. Yani ni kama jicho la kinyonga linavyozunguka. Sasa mbele kidogo na sehemu walikuwa wamesimama palionekana kuwepo mwanga ulioashiria pamewasha moto, huku taratibu vigelegele vya shangwe vikaanza kusikika tena. Sasa muda huo tukawa tunahisi ni kama watu wanatupushi hivi, yani wanatusukuma hivi kutuondoa njiani, lakini hatukuona watu ambao walikuwa wanatusukuma. Jamani, tutakufa, tusiende huko, Ali alijibu hivyo. Jamani, lakini lazima tuende, hatuwezi kukubali kumuona Haridi anakufa mbele ya macho yetu. Jamani, twendeni, kwa imani tutashinda tu. Sasa Ali, hapa hakuna msitu na hatujui msitu huu yani upo umetokeaje, yani hatujui, hatuelewi umetokea tokeaje. Hatukuona mti wala shamba, lakini sasa hivi tupo hapa msituni. Hivyo ili alikupi mashaka ile? Hapana bwana. Hey. Jamani, hasa kama hutaki kubaki hapa, tuambataneni jamani, tuondokeni bwana. Nilimjibu huku nikitangulia mbele. Nikapiga hatua chache na kisha kugeuka nikamtikisia kichwa Judy kwamba asiwe na hofu. Basi walianza kunifata. Judy alikuwa amekwisha nifikia nyuma yetu, alibaki sasa kwa hatua chache Ismaili na Ali. Judy na Dayton wanajua siri hawa. Huenda watakuja kututoa kafara hawa.
Na kuchana Ismaili. Haiwezekani wao wanarahisisha mambo tu. Hivi uliona wapi mtu anapigana roho zisizoonekana? Ah, hamna hali. Dayton alituonya sana tukiwa kwenye meli. Tulimpuuza, lakini leo ndo tumegundua kuwa kiburi si maungwana. Mimi nadhani twende tu bwana na tuwape tu imani. Hivi umechanganyikiwa Ismail? Mara hii tu ushajikuta unajua na vifungu au sio? Mwanangu, kama hutaki mimi nitawakacha yani. Kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake. Ali, usijikache bwanangu. Yatakuja kutokea huko mabaya sana. Bwana, ila I have a plan. Una mpango upi? Chuma kwa chuma ni cheche. Umesikia? Tutateketea kwa kukosa maarifa. Nadhani kuna kitu kijui, mimi nataka nikifanye. Alimvuta Ismaili na kumng'ata sikio. Maelezo yale yanamfanya Ismaili kutumbua macho komo. Una hakika mpango wako ni sahihi? Kama unapenda kuishi lazima ufuate wazo wangu. Kama unataka kufa fuatana nao. Wao acha wajipeleke huko. Ila kama sisi tutatumia njia hiyo hapo kisiwani tunatoka salama salimini. Tulizidi kubembeleza hatua mpaka pale tulipofika sehemu ya mti mkubwa, tukajibana pale huku mboni zetu zikisafiri kwa kasi mpaka pale ambapo palionekana kuwepo na mzunguko uliochorwa ardhini. Sasa katikati yake palikuwa na alama yenye mfano wa nyota yenye mapembe matatu yaliyopishana. Haukuwa mchoro wa kawaida ule. Ulikuwa ni mchoro wa ajabu mno. Si mchoro tu uliochorwa kwa unga mweupe, bali palikuwa na mishumaa mikubwa iliyozima licha ya upepo wa mti ule uliozunguka msitu ule. Basi mbele kidogo palikuwa na pembe, si pembe yani sijui huwa ni kifaa gani, lakini kilikuwa kimelazwa chini huku pembeni yake kukiwa na bakuli dogo. Sasa nikiwa nimekaza jicho kuangalia pale mbele ile sehemu ambayo inaonekana wazi ni sehemu ya kafara, ghafla benivo ajitokeza Riki akiwa amempigisha magoti Halidi. Amesimama nyuma yake huku akiwa amevalia vazi jekundu refu tu lenye kofia, na huku mkono wake wa kuume akiwa ameshika kisu na kushoto kwake ameinamisha kichwa cha Haridi ambaye alikuwa amevishwa vazi jeusi na kufunikwa macho yake kwa kitambaa cheusi. Riki alizungusha kichwa chake staili ya kunepa, huku sekunde moja baada ya moja anaibukia kiumbe mwingine akifuatisha staili ile ile ya kunepesha shingo. Ilianza kwa mmoja, kisha ule mzunguko ukazungukwa na watu wa kiume na kike. Walikuwa wanapiga vigelegele huku wanazungusha shingo zao. Wakazunguka mara kadhaa, kisha wakasimama katika mzunguko wakiwa wameinamisha shingo zao. Asamini paza sauti kwa kusema hapana. Na ni mara baada tu ya kuinua kile kisu na kukikita kifuani mwa Haridi upande wa kushoto usawa moyo wake. Nilitoa sauti hiyo kwa uchungu sana kwa kushuhudia tukio lile la kikatili. Liki alicheka, akainua tena na kuichana shingo ya Haridi, damu zikachurizika kuingia kwenye kile chombo cha kupokelea damu. Uchungu sana kifani ulinibana kifua. Nijichomoa nikimbie mpaka pale wafanyiapo kafara zao. Sikufanikiwa kukimbia, kwani Ismail na Ali walinizuia kwa kunifunga na mikono yao kiunoni. Hasa mwili ulishindwa kabisa kustahimili kile kilichoonekana usawa mboni zangu. Niliparangana kwa kurusha miguu ili nijichomoe mikononi mwao, lakini hola. Basi Ismaili walinibembeleza pale kwamba niweze kutulia, na Ismaili alizidi kunikaza kiuno ili nitulie. Nilishindwa kabisa kuwatoka mpaka pale mbele ya usawa wangu walipopotea wale viumbe. Basi niliumia sana baada ya kuona Harid akipoteza maisha mbele yangu. Sikupata utulivu nafsini mwangu. Sura ya Haridi ilisimama mlangoni mwa macho yangu hata pale nilipofunika pazia lake na kujaribu kufuta hisia zake, lakini Haridi alionekana kulia na kuomba msaada mbele ya macho yangu. Ghafla mwale mkali ukatoka ukielekea angani kuipita ile miti na huku vigelegele vikisikika. Sasa punde si punde, tukiwa tuufuatilia mwanga wa ajabu, yalinjia maelezo ya Riki siku ile alipotupa mkasa wa kisiwa kile. Kinachoonekana kilikuwa katika story tu. Ndipo sasa nikafahamu ile iliyokuwa yaelea angani ni roho ya Haridi ikielekea kwenye lile jiwe ambalo tuamini ndilo mlango uliofungiwa shetani. Sasa ajabu katika hali ya kustajabu, Tukajipata tumerejea pale tulipokuwa tena tukiwa tunatazama, yani tulikuwa tunaitazama ile jiwe lililopo pale mbele yetu. Dayton, ya kupasa utulie. Ya kupasa uwe mvumilivu. Umesikia? Calm down. Tuliza munkari Danton. Judy alinipiga begani na kunituliza. Alinishika kichwa na kunilaza kifuani mwake kama mtoto. Finally tunafanyaje sasa jamani? Maana unaona hata yani tarehe hazijafika tuanza kupungua. Nani atakayefuata? Hilo ndio swali ambalo linaumiza sana kichwa changu. Ali alizungumza hivyo. Basi akapiga hatua na kutuacha kwa hatua kadhaa, kisha alienda kwenye mtumbwi chakavu akaketi na kuegama. Akalitoa begi lake mgongoni kisha kutoa biskuti na soda iliyo kwenye kopo. Tunaishi na tunaisha. Haya yote ni maisha. Sitaki kuwafirisha nyoyo zenu na nizidi kuogopesha, lakini tupo katika sehemu mbaya sana. Aliongea Ismail. Niliganduka kifuani mwake Judy, kisha macho yangu yakamuelekea Ismail anitazamaye, kisha kinywa kikatoa sauti mbio ya hasira. Sitarudia neno lolote lile. Ifike hatua kila mtu ashike njia yake. Kama mnaona nawachelewesha, tafuteni njia ya kwenu muondoke. Tangu awali mmekuwa tu